Lakini ni mchezo wa pili wa Muungano 2026. KZ nafasi ya kwanza inapeperushwa, imeshikwa barua kigumu dhidi ya wanarambaramba Azam FC, timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa katika ya Mbonde kutoka katika cha Furaha Ibenge. Kimeanza na shepu ya wanne wawili wa Issa Fofana uchumi Jean Florent Ibenge na Vita Club mwaka 2014 dhidi ya Entente Setif ya Algeria. Kipenga kimesikika, kandanda imeanza. Karibu sana Amaan Complex, karibu sana Unguja Zanzibar, Muungano Cup 2026. Wapelekwa mpira ule, lakini anakaa imara. Fantastic mwamvuli ule menyosha mpira ule anaokamata Nasoro Mbaru. Michael apitisha pasi ile anataka kuondoka nayo, lakini anakataliwa. Kibeko anakataa golikipa Idris Mgunya. Umejazwa mpira ule, nachezwa kwa kichwa, mudhibiti tena Lawi na ujaza ndani huku unachezwa mpira 20. Umepitishwa mpira ule, anaujaza ndani huku Ashraf na utenga pembeni huku Landry Zuzu ameujaza, anaupokea Chilambo na Idris Mgaya. Ngozi mbalimbali wa Azam FC katika jukwaa. Mashuti aliyolenga lango ni manne kwa Azam. Kibeku Ashraf, pasi imepitishwa, anapita nao Landry Zuzu anaujaza ndani, lakini ni offside tayari. Alikwenda kapiga vipasi ile. Chilambo Nathaniel ameutenga kwa mbele. Kiobalbo Gasti jaribio lake linabatiza ni kona. Umetengwa pembeni. Tasingwa ameujaza ndani kule, unapita mpira ule unakwenda nje. Aliujaza mpira Mtasingwa Bitegeko, Landry Zuzu akakimbia katika eneo lile. Leo ameanzia bench, wamepewa nafasi wengine, ananyoshwa mpira unakwenda nje. Kiungo zamani kupita nayo Chilambo, anawekewa tena pasi ile Nathaniel Chilambo. Chilambo Nathaniel Ngita anakataliwa. Mpira unaishia kwa golikipa. Umejazwa ndani, kunacheza kwa kichwa na unakwenda nje. Amekataliwa, umekwenda nje ya kurushwa. Yahya Zaid yuko pale anakwenda Yahya Zaid ameujaza ndani, unachezwa juu. Anaokamata golikipa Idris Mgaya. Zungu Lawi Zuzu amelazimisha upande ambao tayari mpinzani alishamhesabia. Juma ilikuwa tayari uko tension, ukiangalia mwili wake ule alishaugeuza upande wake wa kulia ambao ni na kwa matumizi ya guu la kushoto umejazwa ndani, mpira unacheza kwa kichwa, anatamba bara na visiwani. Landry Zuzu alifanyiwa madhambi, ilianzia hapa, ukajazwa mpira ndani kule na Yahya Zaid kwa kichwa. Jean-Jacques Kamanga Ngita akaujaza.
Kwenye net
KVZ hawajapata kitu.
kwa faida ya kimo chake alienda, lakini akadive akiwa hewani na akafanikiwa kucheza mpira akiwa wa kwanza. Albogast Kioba wanasogea tena Azam. Albogast Kioba umekwenda nje. Sabilo Salim Mgaya. Dakika 45 za kwanza zimemalizika. Ishaq Mwalile anaomaliza mwendo hapa. Mtangazaji wako ni mimi Gharib Mzinga, Kilwa Finest, nikikupa simulizi. Yahya Zaid Yacho pasi ile Albogast Kioba. Kioba na kwa Azam unapitishwa mpira kwenye njia, inashindikana. Mpira mrefu ule ameupitisha, unakwenda nje, ameutoa Salum Mgaya. Haya, anapita nao, najazwa ndani huko, Kamanga Ngita anachechemea cheche. Nini ni nini? Apeleka tabasamu kwa mashabiki wa Azam.
Goli la pili kwa Azam FC,
Amepala mpira ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pembeni huku Ashraf Kibeku
Kiangita. Azam FC
akaipiga cross ya kubembeleza Jean Jacques Kamanga Ngita
hawajapata kitu.
akaweka kimiani bao lake la pili, na ndo bao la pili la Azam pia. Akaenda kuchechemea kama ameumia hivi, umejazwa pembeni, ameupokea Lameck Lawi, ananyosha Kioba Albogast, jaribio limekwenda nje ya target. Anasogea na mpira Albogast Kioba, amepita Kibeku, Ashraf umeondolewa. Ashraf Kibeku alisogea tena mbele, akawemina cross, alikuwa anapiga moja kwa moja, anatafuta target, hakukuwa na kumpasia mwenzake. Ngita alikuwa kwenye maki na Jeba Mokrim Madai Jeba 6-2 Sabilo Sabilo 6-2 unabatiza na kwenda nje, ni kona. Yuko Musa Majuto Jeba Inter Zanzibar aliupata akanyosha, anapita nao Landry Zuzu Kanut anafanyiwa foul, alipitishiwa mpira ule akaupokea, anaondoka nao akawekwa chini. Kibeku Ashraf apokelewa mpira na nyosha, lakini anabatiza Ntwa alipitishiwa mpira akaupokea akanyosha ukapiga katika miguu ya Salim Mgaya, ndio huyo ameamua kukaa. Azam akitokea KMKM, umejazwa ndani, unachezwa kwa kichwa unakwenda nje. Jaribio kutoka kwa Aimar Hafidh, nyota aliyejiunga na Azam akitokea Mlandege.
Zanzibar, ambapo inawaarifu wananchi wote kwa ujumla kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Wanapita na mpira,
Hussein Ali Mwinyi ametoa fursa kwa timu zote zitakazoingia hatua ya nusu fainali ya Kombe la Muungano na sehemu za kihistoria kwa maana ya jopo la
itakuwaje? Umejazwa ndani, unachezwa kwa kichwa unakwenda nje.
mchezaji aliyevaa jezi namba 19 Wa Azam FC. Mchezaji mwenye mchezo wa kiungwana ni Abdul Majid
Yuko na mpira
Dudu, jezi namba
na Ishak Mwalile anazimaliza dakika 90 za mchezo, na ni rasmi dabi ya Dar es Salaam.
KVZ FC.